Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike na usisahau kucomment. Leo nimekuja na mada nyingine tena. Nimekuja na mada ambayo inasema njia rahisi na nyepesi sana ambayo utaitumia nyumbani kwako au jikoni kwako kama ni mwanamke, ila kama mwanamme unaweza ukaitumia nyumbani kwako kwa ajili ya kusafisha mwili wako na kufanya nyota yako ing'ae na kuwa na mvuto wa hali ya juu. Huo mvuto utakuwa katika biashara, katika mahusiano, kazini, maofisini au sehemu yoyote katika mazingira ambayo yanakuzunguka. Vifaa ambavyo unatakiwa uwe navyo, tafuta hela nyeupe yoyote ile. Haijalishi hela ya aina gani, inaweza ikawa hela ya zamani au hela ya nchi gani. Wewe tafuta hela ambayo utaona ni nyeupe, ambayo iwe coin. Tafuta asali yako mwenyewe, tafuta maji na tafuta bakuli ambalo ni jeupe kabisa lisio lina rangi yoyote ile, na tafuta chumvi ya mawe. Hii njia ni nyepesi sana, inasaidia wale ambao nyota zao zimelala na kusababisha nyota zao ziamke, inasaidia wale kuwaletea mvuto, na inasaidia wale ofisini, kwenye biashara, katika mahusiano yao au katika mazingira jamii inayozunguka kupendwa na watu au wakwe au hata mawifi. Jinsi ya kutumia: pima kiganja chako kimoja cha chumvi ya mawe kama hii ya kwangu hapa nilipopima, weka katika maji yako. Weka asali yako kiasi kidogo sana ambacho hakitakupa ladha katika mdomo wako. Weka pesa yako katika dawa yako. Subiria kwa muda wa masaa 6 au kwa muda hata wa masaa 3 au moja, inategemea na ukubwa wa chumvi yako ambao utaweza kuyeyuka na kuchanganyika katika maji yako. Tumia maji haya kuoga nje ya nyumba yako au ndani ya nyumba yako, ila usioge chooni au bafuni. Unaweza kuoga ndani kwako na ukafuta ile sehemu ambayo umeogea, au unaweza kuoga kwenye beseni, au unaweza kuoga nje. Oga ukiwa tayari umeshaoga na maji mengine pamoja na sabuni, alafu haya yanakuja baadaye kabisa. Ukimaliza kuoga, unatakiwa uoge kwa muda wa siku 3 mfululizo. Alafu pia hela unatakiwa uitoe na uiweke sehemu nyingine, utaitumia kwa muda wa siku 3. Na siku ya 3 hela unaichukua unaiacha sehemu utakayoogea. Kwa ambaye ameogea nje, anaiacha pale pale nje. Kwa ambaye ameogea ndani, anaifagia na ufagie kuitoa nje, usishike na mkono. Kama una watoto, itafute sehemu kwenye kidude cha kuzolea taka, nenda kaitupe mbali ili watoto wasije kuichukua. Kwa sababu kama una matatizo au una nuksi au nyota yako sio nzuri, anapochukua mtoto inawezekana ukubwa kama yale matatizo yako yanaweza kaenda kwake. Kwa hiyo sasa bora ukaitupa mbali na usijue atakaiokota, maana yoyote atakaiokota haitamzuru kwa sababu hahusiani na wewe. Tumia muda wa asubuhi saa 12, alafu tumie pia jioni saa 12 jioni kabla giza halijaingia. Oga kwa muda wa siku 3. Na ukioga sio lazima kuongea, unaweza ukaoga bila kuongea chochote ili mradi mwili wako uwe mzuri na kutoa mabalaa pamoja na manuksi. Subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na ushike alama kengele, kila ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike kwenye dole gumba na liko kama hivi, na usisahau kucomment chini kutoa mrejesho.